Karibu sana Sami.
Ah.
Karibu sana Sami.
Merci sana. Mimi nafurahi sana kaka. Masiku mingi.
Karibu sana kabisa, siku mingi kabisa Sami.
Shemeki. Okay, masiku.
Karibu kabisa. Madam, mtafutie fasi muoneshe shamba kwanza kwanza ataikala apumzike.
Kaka Elia.
Oh.
Wow.
Karibu sana kabisa, karibu sana. Na unaongea vitu mingi mingi hivi bwana.
Ah.
Karibu sana kabisa.
Mimi najua kakangu. Sasa nakia gisi napenda. Ni mbaya.
Ah, karibu sana kala hapa wewe unataka kusema sema sana.
Oh, bro.
Karibu sana.
Kaka mimi nafurahi sana.
Asante sana. Mungu asifiwe sana kuona unafika bien. Mungu asifiwe sana. Asante.
Nafurahi.
Yeah.
Sina mkuta kangu, nakuta shemeji yangu. Ah. Kaka, mimi nafika.
Sawa.
Nafika.
Madam akuonesha kwanza shamba pale. Usikie kwanza sawa upumzike pumzike.
Oh, kaka Elia.
Ah. Asante sana. Diana. Madam, mbona mimi naona mdogo wangu anakuya hivi, naona tu msekonde tu unabadilika madam, kuko nini?
Elia, roho yangu haifurahi kabisa kumwona mdogo wako mwenyewe.
Madam, ni mdogo yangu anakuya kwa mkubwa yake. Angekuwa na mkubwa wake mwingine angeenda kwake, lakini hana, ndio maana anakuya kwangu. Na isitoshe mimi ndo mkubwa yabo mfamii. Kama anakuya kuniangalia, akuya kwa shida. Unaona madam, vitu vingine unaelewa, anakuya hapa ni masiku tu kidogo na anarudia tena. So nani mtu anakuwa kama afere afere zake, leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Anakuya tukimaliza vyake atarudia. Elewa. Vile mama. Sawa mama. Mama mama.
Maombi nde vinanga koluka Nzambe efutaka ya mimonisaka.
Hivi.
Anza fieri zako.
Nataenda kazi. Nataenda nifanye venye nikulagiza.
Shikale chini.
Anza kukula.
Mm.
Christelle? Christelle?
Maombi nde vinanga koluka Nzambe efutaka ya mimonisa.
Asante sana ndugu yangu.
Ah. Masiku sana eh?
Masiku kabisa. Nashukuru sana leo nakuona.
Kwani nashangaa sana kuona kusikia tu sasa ni wewe. Si kwa hiyo ni prepare ni bwana naenda hapa hivi hapa hivi. Na kitu tu nasikia ni wewe. Ndio maana nabii nikale pembeni ndugu yangu.
Nakuwa nakia nikwambie kitu moja ndugu yangu.
Mm.
Unaona hii kazi ya Mungu tulianza kuitumika sheba wili, tungali naimba mpaka leo.
Mm. Zamani sana.
Tunaingia kanisa ya batoto, leo tunakuwa batu bazima.
Mhm.
Mimi nilikuwa tu kunyumba, bali ba mama bakurugenzi wawili bakaniita kuniambia balikuwa maombi biko naomba. Sasa wakati baliniita bakanipa habari moja kusema balikuwa maombi biko naomba biko naomba, alafu Mungu akajifunua kukinywa ya nabii moja akamwambia hapa kuko kazi ya kwenda kuomba kuma hospitali, kuomba masoko, kuhubiri, kuombea batu kumanyumba. Sasa mtu mwenye Mungu yeye pekee alichagula kwa kutumika ile kazi ni mimi.
Ha? Maki tuseme na chakula ni wewe utumikie kazi.
Yeah.
Ah. Wangu wangu raje sana. Ah.
Nashukuru sana.
Furahi sana ndugu yangu.
Ni Mungu tu ametufanya kwa neema.
Unajua wakati sisi tulikuwa tunafanya mimi na wewe hii kazi ya kuimba. Mimi kitu cha kwanza nilikuwa napendelea, cha kwanza tu ni kusomea Biblia.
Mm.
Sasa kitu kilinirudisha nyuma ndugu yangu, ile kazi ile ya nani ya hoteli. Eh?
Mm.
Ile tu sasa nilienda kwa hoteli baba, ni na manguo yote unamililia kwa hoteli.
Mm.
Na kia kushangaza na dimasha utaenda kanisa. Kitu kilikuwa kia maana sana kilifanyisha mimi nisikodee kanisa. Ni kitu gani? Baba, kila mulango, kila chambre iko na tundu.
Kila shamba liko na tundu.
Manake unaingia tu na sheria yako ngine sio ni hivi. Unaona ile system?
Ah, si hatujui.
Ile system banaitaka chabo. Maana ni kuganda, ndugu yangu, hata mvula inanyesha utalobana, ni maana ile hautapenda hata mtu akutingize.
Chabo.
Oh.
Mungu atuhurumie sana.
Ndugu yangu nilipiga ile boro ile mbaya sana. Ile ilikuwa sasa hivi ni kawaida.
Huruma sana.
Sasa kitu kile nasema, eh bwana, Mungu asaidie tupatie huyo ndugu. Kwa sababu wewe kama unapata hii neema. Sisi na sisi tunatuangalia si mbele hata si peut-être kutokana na besoin quelque chose na travers wewe kwa tushapata. Kama courage sana ndugu yangu. Mimi nasikia bien sana na amani.
Lakini niko na kitu kingine moja. Huko mdogo yangu alikuwa kunyumba. Si unajua mdogo yangu mwenyewe anakuwa kama afere afere yake.
Ule petit mwenye anakuwa na matelefoni mbape matelefoni hivi.
Aha, ule peti. Hivi ule peti alikuwa kuikala kwangu masiku kidogo kisha atarudia. Lakini depu alikuya niko naangalia bibi yangu maana yake wapi? Abikamati. Manke ni hasira tu naye, bisirani naye, bisirani naye. Mimi niko najiuliza ni nini?
Kama unaona bana Mungu anakupatia kitu kiko sasa vile bahati ile tu sasa ni bahati. Hakuwezi kukosa vipingamizi ndugu yangu. Haiwezi kukosa. Basi ile vipingamizi ndio itafanyisha kuonesha bukubwa ya Mungu. Bukubwa wake, kazi yake. Sasa ile ni vitu mwa kidogo kidogo tu ya wewe kumbeba mdogo wako unamsimamisha na bibi yako unamsimamisha. Unamwambia mdogo wako vitu vya upendaki. Vitu vya upendaki ifanyike na abifanye. Na akilifanya maana yake utabama mezire ni punition. Na kingine una amani mtama msimamisha bibi yako pale na unamwambia vile vile vitu benye mdogo wako ule ni mdogo wako, kama anafanya kosa inabidi afanye akwambie wewe.
Na wewe utaangalia kisha utabamba mizio juu yake. Ni kitu tu kia chini kia kufa bila na vitu vinaisha tu ndugu yangu.
Sawa kabisa, nakuelewa. Nakusikia. Manake ile ni kajaribu tu kenye kanaweza tokea mwa hii kazi mekatapita. Ndio maana mimi napendaka kukuya kwako. Unajuaka nikikuya kwako unapata shauri. Na maana hutu tote ni zoruba, ni mawimbi, ni tu majaribu tu kwenye tunaweza kuya juu ya kazi yenye Mungu ametupatia. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Maana mimi nafurahi sana mimi kusikia pia. Maana wako na wakurugenzi. Kweli sana ndugu yangu wake.
Sasa ndugu yangu, mimi napita kwanza. Tunaona tangu tuingie mwa hivi ya kanisa hivi inakuwa ni kidogo ifo uombe.
Ndio.
Tunajua tukiomba ndio tunaongea na Mungu. Maombi ndio inatufanya tusogelee Mungu. Ndio maana saa yote tu ifo tukwetu tuko tunaomba, saa yote tusome Biblia, juu maneno kwetu iko pale.
Mkuu, namsikia mjinga mshenzi imbwa. Halafu kuna jitaka mbele yako mkuu. Ya kusema yeye anakuwa patro wewe unampatia. Anza kuambia kila nafasi. Nasikia roho inaniuma sana mkuu.
Kambini. Kwanza sasa kuongea habari. Nilisikia hasira sana. Anakuwa tu anajitapatapa hapa anasema sasa oh, bale bakurugenzi balimuita sema nampatia ile kazi. Kwanza bale basinzi ya kurugenzi bale basenzi bale. Niko naweza kwamba bakurugenzi kisha nimalizie na bopele huko. Nini ujita asema wao wanampatia. Kazi inaanza. Tamunyambia mara atasenda. Kwanza sasa kwa nifuatilia nisikia hasira sana. Kwa hiyo kwa sababu sina mbulozi. Nimeingia na beba ile mpanga na mkata hata mshingo. Na napona tu kama Mungu anachia bulozi. Bulozi wa kambo yangu. Kwa ukimwangalia tu, ukimwangalia kwa haraka haraka. Nipo mweupe mweupe anaregea regea, eh? Eko sa Sarila Sarmante. Angekuwa bosi sa body black. Black body. Ndio ningemuogopa. Kwa hiyo mtu mweupe mweupe anaregea regea tu atashenda. Atafanya nini?
Atashenda mkuu.
Atafanya nini?
Atashenda mkuu.
Mshenzi sana we.
Elia, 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 Elia. Que je sois le parfum aspergé à tes pieds. Accepte la fumée de mon sacrifice. Que je sois le parfum aspergé à tes pieds.